Tunapozungumzia kibali,
When we talk about favor,
kibali nitakipa tafsiri kadhaa
I'll give different definitions that you'll get to understand.
ambazo utazielewa. Tunaposema kibali, tafsiri nyingine ya kibali,
When you say favor, another translation of favor is grace.
neema, ni upendeleo.
It is
Upendeleo.
favored.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa Mungu anaposema ni mwaka wa kibali,
When God says it's a year of favor,
mara mbili.
100 times, two times, there is favor
Kuna kibali kinachopatikana kwa mtu
that is found to somebody
kwa sababu amefanya jambo fulani.
because they've done something.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa mfano, Kaini alipotoa sadaka,
For example, when Cain gave his offering,
sadaka yake ikapata kibali.
his offering was favored.
Bwana akampa kibali.
And the Lord gave him favor.
Abeli,
And Abel,
Bwana hakuitakabali sadaka yake
the Lord did not accept his offering,
wala hakumpa kibali.
neither gave him favor.
Biblia inasema Abeli
The Bible says, Abel,
alipopata kibali, Kaini akawaza kumuua
when he found favor, Cain thought of killing him
kwa sababu ya kibali alichonacho.
because of the favor that he had.
Wakati mwingine unapokuwa na kibali,
Sometimes when you have favor,
maadui anaweza akainuka.
enemies may raise.
Lakini nataka nikwambie, kibali mara mbili
But I want to tell you, favor, double favor, it means it is favor
maana yake ni kibali kinachokwenda kwa nguvu extra.
that goes extra miles.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kama kuna watu wanapanga kukumaliza kwa sababu ya kibali utakachokuwa nacho,
If people are planning to finish you because of favor that you'll be granted, because of that double favor, they will never overcome you
kwa sababu ya ile double favor, hawatakuweza hata siku moja.
Amen.
even one day.
Sema double favor.
Say kibali mara mbili.
Double favor.
Kaini akapata kibali, Abeli akapata kibali.
And Abel was favored.
Yes.
Na Mungu akamwambia Kaini, kama ukitenda vema, si utapata kibali?
And God told Cain, if you do good, will you not find favor?
Yes.